Wanabiashara ndani mwa soko kuu mjini Kirungu hawakufungua duka zao siku ya Jumanne Aprili 9 kwa madai ya kutaka uitisho uchaguzi wa viongozi wapya wa kamati la soko hilo. Uchaguzi uliopangwa kufanyika siku ya Jumatatu Aprili 8 baada ya kusambazwa na polisi wa taifa kwa kile kimethibitishwa uchaguzi huo umeitishwa kinyume na maadili ya uchaguzi. Wanabiashara hao wamesema kuwatuhumu viongozi wa serikali kuvuruga uchaguzi huo.
Mai inafata mkondwa, donc ba commerçant, majorité ya ba commerçant wana déclarer élection, ndio tatizo ile. Wakati majorité ya ba commerçant wana déclarer élection, majorité ya ba commerçant wanafunga, na sisi ngambi yetu haitawezekana na sisi tufungule.
Jana kulikuwa kunatakiwa kuwe uchaguzi wa soko, message kakuya ikasema hakuna, kulikuwa polisi, ba commerçant balikasirika, sasa balikasirika na leo hawakuwa na ile courage ya kujisha tena.
Wakati huo mojawapo wa wanabiashara wa soko hilo wamesema kutoridhiwa na hao wanabiashara waliohamasishwa na wanasiasa wa upinzani kufunga duka zao na kuwataka wanasiasa wasingiliwe na kashfa la kisiasa kwenye shughuli la kibiashara.
Niko na sikitiko sana mwa hii soko yetu ya Moba, namna jinsi watu wanapiga vita hawa wakubwa wenyewe walikuwa humu wakitengeneza hii soko. Mtoto yangu ule aliteleka vitu wakamwelezea acha kuteleka, yeye anasema mtu akora hawezi kunifungisha misoko. Banamwambia sisi hatuyapata mazimu, kama tunapata tu mazimu tutakufungisha ile soko. Ni wanasiasa ndio wanaingiza hii soko, hii soko ikuwe na vurugu. Huko wakomersa walisema ndio hao kufunga milango.
Hata hivyo, administrator wa tarafa ya Moba ameonya wanabiashara kuendelea na shughuli la kibiashara. Kilila Kalunga Laurent amesema uchaguzi wa viongozi wa kamati hilo la soko utafanyika bila shaka, bali unapaswa kuitishwa kwa kuheshimu utaratibu kutokana na katiba ya kamati hilo na sio ule uliotaka kuitishwa kwa masaa 24 kinyume na taratibu za uchaguzi.
Hivi sisi hatujakataa uchaguzi kufanyika, bali tunasema uchaguzi wowote unafanyika kulingana na mipangilio ya kile kitu, sio mtu kulazimisha lazimisha tu sababu ya kisiasa siasa, sababu ya nini nini. Hapana, utaratibu wa kila chaguzi ina utaratibu wake.
Jumla duka 140 na wanabiashara wadogo wadogo wa nje ya soko hawakufungua, tofauti na wanabiashara wa chakula na duka ndogo na wanabiashara wa mitumba wametekeleza shughuli lao la kibiashara. Nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media, Isidore Kashulo kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.